Takribani miaka 102 sasa tangu kusitishwa kwa vita vya kwanza vya dunia, mataifa yaliyoshiriki vita hivyo leo wanaadhimisha miaka 102 ya mkataba wa kusitishwa kwa vita hivyo. Huko Ufaransa, Rais Emmanuel Macron aliweka shada la maua katika mnara wa Arc de Triomphe mjini Paris bila wananchi kuhudhuria kutokana na janga la corona, na Korea ya Kusini katika makaburi ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa mjini Busan, sherehe zilifanyika kwa kuwakumbuka wanajeshi wa Umoja wa Mataifa waliouawa kwenye vita vya Korea. Vita vya kwanza vya dunia ilikuwa ni vita iliyopigwa kuanzia mwaka 1914 hadi mwaka 1918, na mataifa yaliyopigana yalikuwa ni Ujerumani, Austria Hungary, Bulgaria na Uturuki, ambayo yaliitwa mataifa ya kati, ambayo yalipigana dhidi ya Ufaransa, Urusi, Uingereza, Italia na Marekani, na nchi mbalimbali zilizoshirikiana nazo ziliitwa mataifa ya ushirikiano. Vita hii ilianza bara la Ulaya ikapanuka haraka hadi Mashariki ya Kati, Afrika na Asia ya Mashariki na kusababisha vifo takribani watu milioni 9. Sababu zilizopelekewa vita hivyo ni mashindano makali kutoka mataifa ya Ulaya ili kuweza kupata kipaumbele duniani kote.